Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ulimwenguni kote. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kulikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Simba Sports Club wakiwakaribisha Ihefu Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo umeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ihefu katika mchezo wa siku hii ya leo. Goli ambalo lilifungwa na Pape Ousmane Sakho dakika 63 ya kipindi cha pili. Mchezo huo siku hii ya leo Ihefu umekuwa ni mchezo wa kwao pia kupoteza katika michezo ambayo wanakuwa wanacheza michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia Simba Sports Club wameweza kupata alama 3 kujiongezea nafasi katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo wamepata alama 3 na goli 1 katika mchezo wa siku hii ya leo. Mchezo ulikuwa ni mgumu kwa pande zote mbili mpaka matokeo yanakuja kupatikana siku hii ya leo. Kumekuwa na heka heka nyingi ambazo zilikuwa zikiendelea uwanjani katika kupata alama katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na katika kujihakikishia nafasi nzuri katika michezo ambayo inakuwa inajiri hapo mbeleni na hii ambayo wanacheza kila siku na kila wakati. Lakini siku hii ya leo Ihefu wameweza kupata kipigo cha goli 1 hilo, na imekuwa ni habari mbaya sana kwao katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo wamekuwa wakiendelea kushuka toka walivyopanda katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu huu hawajaweza kuwa wakipata matokeo mazuri katika michuano hii ambayo wanakuwa wanacheza. Hali ni mbaya sana kwao, huenda wakarudi ambako walitoka katika ligi daraja la kwanza huko ambako walikuwa wanacheza. Wamepanda msimu huu wa 2022 2023, lakini wamekuwa na matokeo mabaya katika michezo yote ambayo wamekuwa wakicheza na timu zote za ligi kuu ambazo zilikuwa zikishindana nazo. Maoni yako ni yapi juu ya mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umemalizika siku hii ya leo kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ihefu Sports Club? Na maoni yako ni yapi juu ya Ihefu Sports Club vile ambavyo wanaendelea kucheza na kupata matokeo mabaya katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu.